Ulichonishauri uliona kipo sahihi?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Bro, nilikuwa nalelewa mimi. Yaani nilikuwa nalelewa, hapo ushauri wako umefanya mimi mpaka sasa hivi niko hivi nimeachika sasa.
Ukubwa wote wewe unalelewa wewe. Kwa hiyo wewe siri za mkeo au shida zako na mkeo zilikuwa zinanihusu nini mimi?
Oh, Lameck, naomba unisikilize kwa makini. Ulichokifanya ushauri wako wa kijinga, ushauri wako wa kipumbavu umefanya mimi umenikosti.
Acha dharau.
Yaani kwa moja mimi niache dharau mimi. Lameck.
Kisa cha kulelewa.
Lameck, wewe mimi niache dharau. Ushauri wako mwenyewe umenikosti mimi.
Nisikilize kwa makini.
Miguu maana na ili vumbi. Maana nimetoka mno.
Yaani dada, hata usijali.
Eti eh.
Kwa kusugua miguu tu.
Ah, ni kwa hiyo nimekupata kwa kweli. Maana sana wengine jeuri.
Kwa kweli dada yangu.
Ah, hebu nioshe kwa kweli mdogo wangu.
Acha nikuoshe dada yangu miguu. Pendeze.
Itakatishe hiyo maana.
Na usijali, nitakusugua hii miguu itang'aa.
Yaani wewe nakupenda kweli, maana siana wengine wajeuri haswa tena haswa.
Dada inang'aa.
Eh, nang'aa.
Lameck. Lameck, naomba unisikize kwa makini. Next time nikirudi hapa, ama zangu ama zako, utanijua mimi ni nani. Wewe si umeharibu, umejikuta mjanja. Haina noma Lameck.
Mimi nafurishwa na mke wangu, mimi wewe nikushauri ukaishi vyema na mkeo. Nani anaweza kafanya upumbavu huo? Hapo ndio ujifunze. Maneno yako na mkeo yanakuhusu wewe mwenyewe peke yako.
Wewe si unaweza, unajua kushauri ndoa. Poa, haina noma, ngoja niondoke. Naondoka.
Unaenda huko unanikatisha na mudi ya kunywa maji, unaniambia mambo ya kipumbavu kipumbavu tu. Tena nenda usije ukarudi kwangu hapa. Nataka mimi nikwambie, mimi nifagie nyumba ni wewe. Yaani ukaishi vyema na mke wako, mimi ninafurishwa. Wewe upumbavu na uanzaje? Pumbavu tu hapa wewe. Tena uende usije ukarudi hapa. Shenzi kabisa wewe.
Karibu. Ah, Lameck.
Naam.
Vipi?
Safi dada.
Eh.
Habari za saizi?
Nzuri.
Yaani dada, tokea siku umenipa taarifa ya kuwa nirudi hapa, nilikuwa silali dada yangu.
Kivipi haulali?
Niliposikia kuwa umeshalipwa dadangu, nimekuja sasa kuhamia. Siku leo niletea taarifa kuwa umeshamalizana na bosi wangu. Mimi nimeshapendeza.
Unachekesha. Namalizana na bosi wako, yeye ndo amekopa. Hivi una akili nzima wewe? Nimemalizana na bosi wako. Ulikuwepo wakati namalizwa na bosi wako? Eh?
Dada, unamaanisha
Hivi una akili timamu wewe? Nilipe mimi, yeye ndo amenikopa? Au yeye ndo alikuja kukukopa kwangu wewe huyo bosi wako?
wakati unakuja kuniambia kuwa umeshalipwa?
Nilikupima akili yako mimi imeishia wapi? Kumbe bado nusu. Do, pole sana. Umechakaa ni kama vile kichaa. Kumbe sio kichaa, uchafu umekuzidi.
Dada, mimi nimechoka kung'ata kunguni kule.
Sasa mimi ana nusu nini kung'atwa na kunguni? Si uchafu wako? Au unataka nije kufulia nguo mimi? Umechakaa manguo hivi, umekuwa kama vile kichaa. Hebu toka bwana ndani ya geti langu mimi.
Dada,
Nini? Hey, unasikitisha ndugu yangu. Pole sana.
ila nyumba ilishapendeza.
Watu na hela zetu mjini, lazima ipendeze. Wewe si imekushinda nyumba hii?
Hivi kweli kutokuweka akiba ndo kuna matatizo ya hivi?
Sio hakiba tu ya hela, pia uweke na hakiba ya akili.
Anataka kunichezea huyu dada. Ajabu sana.
Sasa dada.
Abeda.
Nani? Sasa dada. Oh, nilikuwa nimesahau dada. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia dadangu.
Eti eh?
Eh.
Hey, hata mimi naona. Hapo sasa hivi mwenyewe umependeza na hizo nywele.
Yaani dada,
Kama vile Liana wa Marekani.
utafikiri naishi kwa kweli kabisa dadangu, unayoyaongea yote tunayaona. Yaani kuna wasichana wengine kwenye mageti humu wananyanyasika sana, ila kwako wewe nafurahi sana dadangu.
Sana. Ila mimi nakupenda tena sana.
Na mimi nakupenda sana dadangu.
Sasa mdogo wangu, nataka kuongezea mshahara. Badala ya 30 50,000. Maji kwanza.
He, dada, hapo tu wanakukubalia. Yaani nimefurahi kusikia hivyo dadangu.
Mfurahi sana eh?
Nimefurahi sana dadangu. Utaendelea kufanya kazi zako siku zote.
Sasa mdogo wangu, unajua safari nimetoka huko, nimechoka hata kuinama hivi, mikono inauma. Sasa nataka ukampashie vimaji vya moto, unikande kande mwili wangu. Si unajua tena? Unikande kande nini nini, sponge sponge hivi, si unajua kama vile massage ile. Unaijua?
Dada,
Kipenzi.
naona unanikosea heshima.
Kivipi?
Nikakuoshe wewe? Nipe kazi zako zote humu ndani nitafanya, ila sio kazi hiyo ya kukuosha wewe. Dada, siwezi.
Sasa mdogo wangu, pamoja na kazi zote, pia hata mwili wangu ni kazi. Sawa?
Ama kweli kwa hizi pesa.
Kuna maajabu kuniogesha mimi, eh?
Dada, yaani mimi niende nikakuoshe wewe, mama mtu mzima, univulie nguo zako hizi nikuoshe. Sasa unavyosema nikakuoshe, na mume wako ana kazi gani? Nikuoshe mimi?
Mume wangu ana kazi nyingine, sio kazi zangu za kuniogesha mimi. Sasa dada, mbona umepanda juu sana kuliko hata mimi mwenye nyumba?
Yaani mimi dada, kiufupi siwezi hiyo kazi yako ya kukuosha mama mtu mzima. Hivi dada, ukanivulie nguo yako mimi nikuoshe wewe?
Kwani kuna maajabu gani kuniogesha?
Na mume wako?
Umezunguka mji mzima, nani kakupokea wewe zaidi yangu mimi? Sasa hivi unaletea kijeuri jeuri humu ndani kwangu, eh? Ni mangapi nimekufanyia wewe? Umekuja hapo umechakaa kama nini? Sasa hivi umeng'aa, ndio unaleta kiburi. Kuna wasichana ngapi kwa nateseka, lakini nakuthamini kama vile ndugu yangu. Lakini hata shukrani haunaga wewe msichana wewe. Tena funga mdomo wako, usinipandishie mdomo wako, mtakuja kupasua na zile teli pale wewe.
Dada, kwa hiyo kazi dada, mimi siwezi kabisa, yaani siwezi.
Wewe unijue vizuri wewe. Na kama
Bora nikaondoka kuliko kuishi kwenye kazi kama hizi za kukuosha mama mtu mzima.
utaniogesha uniogeshe, nataka jibu hilo moja.
Siwezi. Sikuogeshi, sijalishi.
Haya wewe.
Ninaondoka kwa kazi za kipuuzi kama hizo.
Nenda. Hebu toka, ingia, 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 chukua manguo yako, ingia.
Siwezi. Yaani siwezi.
Ingia uchukue. Haya, toka, toka, toka ndani mwangu. Tena toka mpumbavu. Alafu usirudie huko ndani kwangu kuja wewe. Unasikia wewe? Nimekufadhili lakini ndio una fadhila wewe.
Yaani siwezi, kwa hizo kazi siwezi mimi.
Nenda, Mungu akakuonea huko mbele wewe.
Bora niondoke tu.
Nenda kahangaike na dunia wewe. Na wewe mbea umefanya nini? Nyinyi majirani wa mbea sana. Mmekuwa kama vile waandishi wa habari. Mkisikia tu kelele mnakimbilia. Vipi?